Sanga tona emani amunjale beni.
Unachoka. Nani na unachoka.
Ale mwana wa Ulambo. Mwana wa Ulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Ibuchiwa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na ositutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ngano yako la to yaule ndewe tafadhali sana a ete chu chini a ete make makala mose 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 a ete bila dana basha atolende bene bene ete bile ibate apana to mango tenda bitolinda la na toli munenda la iya talolela kwali na bale bose bake ba bale mo chakole la to chakole ibane ba député to chakole go bile na to ba muto etela time itu.
Haujambo na karibu mfuatiliaji wa channel ya JoFa Media. Tunayo matumaini huko salama salimini, na kwa moyo mkunjufu tunakukaribisha kufata habari yetu ya leo. Ikiwa leo tutakusogezea habari toka huko Irumu mkoani Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako usiku wa Jumapili Mei 14 kuamkia Jumatatu hii ya Mei 15 haikuwa nzuri kwa raia wa Otomaber, Ituri, Kivu Kaskazini. Ni baada ya wanamgambo wanaoshukiwa kuwa ADF wa Uganda kushambulia kijiji cha Otomaber, kijiji kipatikanacho ndani ya groupment ya Walese Mvukutu tarafani Irumu majira ya saa 1 usiku ya Jumapili. Matokeo ya muda ni pamoja na pikipiki moja kuchoma moto. Kitendo hicho kimepelekea raia wengi kwenye kijiji hicho kuyahama makazi yao kwenda kulala porini, kama alivyoeleza mratibu wa shirika linalotetea haki ya binadamu huku Irumu la CRDH Bwana Christophe Munyanderu kwenye mikrofoni zetu.
Kwa kweli hali ya usalama ndani ya mtaa wa Irumu sio nzuri mahali pote, ngambo zote za mtaa zinakuwa na tatizo kubwa, na zaidi sana tunakuwa na ukosefu wa usalama ni kunako usultani ya Walese Vonkutu, kwa sababu ni huku ambapo adui wa Uganda ADF ameweza kukaa siku nyingi, na kwa tariki ya 11 jana magharibi, huyo adui aliweza kujipenyeza kwenye hiyo muji na kufika hapo aliweza kuunguza pikipiki moja, na hata wale ambao walikuwa juu ya hiyo pikipiki mpaka sasa hawajaonekana. Ila jeshi letu kwa asubuhi wameweza kufuatilia adui ndani ya pori, lakini kwetu ni huzuni kwa sababu tunaendelea kusema kwamba kufuatilia adui wakati ameweza kufanya maafa sio nzuri. Ni sharti jeshi kuwe ikifanya mbele ikuwe ikifanya juu chini kuweza kufuatilia huyo adui mbele adui aweze kuingia ndani ya miji, kwani wakati wanapochunga adui ndipo wataweza kumfuatilia na utenda kuta ya kwamba ili watu waweze kuona kama jeshi iko nafuatilia adui na kuweza kumpiga ndani ya na kuweza kumpiga huko ndani ya pori. Si kama hali ilionekana ukimya, unajua kuko watu ambao wanakuwa wakiuawa hata mbali na miji, yani ndani ya mashamba. Habari zinakuja zikifika nyuma ya wakati, lakini kila siku ukucha tunakuwa tukitazama wandugu zetu wanapotoshwa porini ambao wameweza kuuawa na hao magaidi, na zaidi sana magaidi ambao wanatutatiza sana ni hao wanaozaniwa kwamba ni magaidi ya Uganda ADF. Adui alikuwa ngambo ya magharibi ya mji na ndipo alikuwa akizunguka, kwani kila siku tunasema kwamba adui anazunguka pembezoni za miji, ndipo alipenda apite barabara ili aweze kuenda kungambo ya mashariki. Ndipo hao waendeshaji pikipiki walikuwa wakipita kwenye barabara nambari 4 kutoka Komanda kuelekea ngambo ya Kivu, ndipo waliweza kukutana na huyo adui. Ilikuwa kwa majira ya saa 11, ila huyo adui wakati alipochoma pikipiki hakuachia hapo, ndipo alipenda aweze kuendelea mahali ambapo waraia wanakuwa kwenye muji, Na ni hapo ndipo watu wakaweza kupata hiyo habari ya kwamba adui iko naendelea, iko na zogea karibu na muji. Wakaenda kuleta habari kwenye jeshi, na jeshi letu najua kwamba habari zinawafikia, lakini kwa kusema wanaweza kufanya mbio, wanakuwa na mipangilio mrefu na adui anazogea mbele, na ndipo adui alipofika kwenye kata ya Gete, ndipo hapo kulikuwa kati ya adui na jeshi letu la Kongo, na wakaweza kumsukuma ndani ya pori. Lakini watu ambao walikuwa kwenye hizo pikipiki ndio walikuwa na wameshakosekana mpaka sasa hawajapatikana. Kwa sasa kwetu sisi kama raia hatuwezi kusema kama jambazi anaweza kuwa na nguvu kupita jeshi ya serikali, kwa sababu jeshi ya serikali inakuwa na vifaa, inakuwa na chakula na dawa, lakini tunaenda kuta kwamba hakuna prise de conscience ya wale ambao iko naongoza. Ni kusema kama adui hata iko wakuu viongozi hawakamate hii jambo ya mauaji kwa nambari moja, wanaikamata rejareja, na ndio nasukuma adui anakuwa kama anakuwa na nguvu. Tunakuwa na wajeshi wengi ambao wanakuwa ambao wanapatikana ndani ya hizo mamiji zote ambazo huyo adui iko napitia, na hata utaenda kujua kwamba tuliweza kuandika vibarua, ni kusema kwamba ofisa ya watetezi wa haki za binadamu tuliweza kuandikia barua ma operation Usuja ambayo inakuwa muungano ya jeshi ya Kongo na ya Uganda, wanapatikana ndani ya Walese Vonkutu. Lakini tangu tulipoandika barua ya kwanza, tumeandika barua ya pili, hakuna maoperation ambazo zimeweza kufanyika. Ni kusema kwamba hatuwezi kusema adui anakuwa na nguvu, hata hao majeshi ya MONUSCO wanakuweko ndani ya Irumu, lakini tunajiuliza ni kwa nini adui anaendelea kuzunguka mahali mojelea pasipo kusema wanaweza kumfuatilia.
Ilikuwa ni sauti yake Bwana Christophe Munyanderu, mratibu wa shirika la CRDH linalotetea haki na ukingo wa binadamu huko mkoani Ituri. Mratibu huyo amealika pia jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuchukua jukumu lake ili kurudisha amani Kivu Kaskazini pamoja na Ituri.
Kwetu kile ambacho tunaendelea kuomba kila siku kwa government ya Kongo ni kusema wakati wanapokuwa huko Kinshasa, wakiwa wakijua kwamba watu wengine wanapatikana kwenye majimbo fulani, wasizani ya kwamba Kongo inakuwa tu huko Kinshasa, kwa sababu tumeenda kuta kwamba huko Kinshasa wanaikaa ndani ya maofisa zao na wengine wanakuwa huko wakiwa ndani ya sherehe, lakini hawawaze maneno ambayo yanapitika ngambo ya huku kwetu, ngambo ya mashariki. Na kwa wakuu viongozi wa jeshi tunakuwa kwenye mula yenyeko ya etat de siege, tunajiuliza kuanza kugavana hadi hata meya na hata administrator, kwa nini mambo ya mauaji yanaendelea? Ijapokuwa tulijua kwamba wakati wanatutilia hii etat de siege, tulijua kwamba ni fimbo ambazo zitaendelea kuwa zikipiga huyo adui, lakini tunaenda kuta kwamba wakati ya etat de siege na wakati tulipokuwa tukiongozwa na wa civilian inakuwa sawa sawa, na zaidi sana kia kushangaza mauaji imeweza kuwa imeongezeka zaidi sana kushinda hata wakati watu walikuwa na wiko mu wakati zingine ambazo zilikuwa na haiko za etat de siege. Ni kusema kwamba ombi la raia ni kuona jeshi wanapambana na adui, ni kuona vifaa vyote jeshi wanatimizia ili waweze kupiganisha za kupigana vita. Tunakuwa na vifaru ambazo kutatizo ya adui na kuweza kummaliza. Ndani ya mtaa wa Irumu sisi sote tunakuwa wahanga wa hii mavifo ambavyo kila siku vinakuwa vikigusa jamii zote, ila tu ni kusema kwamba ni sharti tuweze kuungana mkono kwa mkono. Tunasema kwamba kwa kufatana na katiba yetu ya Kongo kwa kipengele ya 63 inasema ya kwamba raia wote anakuwa na ile wajibu na fursa ya kuweza kupigana, kupambana kama tunakuta kwamba nchi yetu imeweza kuvamiwa na majambazi ambao wanatoka nje. Ni hiyo ndio tunaweza kuomba kwa makabila zote ambazo zinapatikana huku ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana mahali ambapo hao wahuni wa nje ya nchi yetu ya kidemokrasia wanaendelea kututatiza, tuweze tukaona ili tuweze tukashimama kuona namna gani nasi tuweze kupigana, kwani tuko na tazama kwenye viwanja vya mapambano ndani ya Rutshuru, Masisi na Walikale hata Goma, Wazalendo wameweza kushimama, kwa nini na sisi hatuwezi tukashimama? Na vikundi vyote ambavyo viliweza kumiliki silaha waweze kugeuza silaha zao kwenye adui, kwa sababu sisi ni watoto wa nchi. Hatuwezi kuwa tukiuana kila siku, ijapokuwa tunakuwa na adui moja ambaye tunajua huku kwetu ya kwamba ni ADF ambaye ametuacha wa maskini.
Tambua kwamba baada ya tukio hilo jeshi la FARDC limewasili asubuhi ya Jumatatu kwenye kijiji hicho ili kwenda kuanzisha operesheni za kumsaka adui alitekeleza kitendo hicho. Mwisho kabisa habari zetu, tunakushukuru wewe ambaye uliendelea kutufuatilia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Mwisho wa habari moja ni mwanzo wa habari nyingine. Tunakualika kwenda kufuata habari zetu ambazo zitakazofuata kunako channel ya kwetu kwenye ukurasa wa YouTube, Facebook pamoja na Instagram ukiandika The JoFa Media. Aliyekusogezea habari hii kwa leo Banza Alain Tarsise, ni mimi nikikutakia halamsiki.